Unajua kazi yoyote ile haikosi changamoto. Sijajua wewe ni changamoto gani ambayo unaifesi katika kazi yako. Mimi binafsi ukiniuliza changamoto ambayo huwa nakutana nayo mara nyingi ni pale ambapo sometimes naongea kitu ambacho ni so serious na wala si promo ama kwa maana ya tangazo, lakini baadhi ya watu hudhani mshikaji atakuwa amelipwa, ili ni tangazo, kwa sababu mara nyingi nimekuwa nikifanya matangazo ya watu mbalimbali na makampuni mbalimbali. Sasa sometimes kuna vitu vingine wala si tangazo, lakini mtu ukimwambia hawezi kuelewa. Hii ni moja kati ya changamoto ambayo nimekuwa nikiifesi sana. So hii ni habari ambayo nataka nikupe na wala si tangazo, inahusu mtandao wa Yas. Ni kitu ambacho nimekiona muda mrefu nikasema nishare na wewe. Mimi sijai kufanya kazi na Tigo kwa maana ya Yas hata moja, na kama itatokea basi itakuwa voila, lakini sijawahi kufanya nao kazi ama kupewa mchongo wote ule, japo ni kitu nimekiona nikasema ni share na wewe, kwa sababu mimi kazi yangu ni kukuambia kuhusiana na teknoloji kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Kitu ambacho nimegundua ni kwamba pale ambapo unahitaji kutuma hela kutoka Yas kwenda mtandao mwingine ukitumia ile menu ya USSD, sio application, menu ile nyota 150 nyota 01 reli. Ukitumia ile unaingia tuma pesa, si ndio? Alafu watu hudhani lazima uingie katika tuma kwenda mitandao mingine, yani unatoka Yas kwenda mtandao mwingine. Sasa wala si lazima kuingia katika tuma kwenda mtandao mwingine. Hiki ni kitu ambacho nime realize kutoka katika ile menu ya Mixx by Yas ama menu ya Tigo Pesa kipindi hiko. Ukiingia pale namba 1, tuma, tuma tena kwenda namba ya simu. Watu hudhani pale ni kwa ajili ya kuweka namba ya Yas peke yake. Hapana, mimi nimerealize ya kwamba pale katika mtandao wa Yas ukiweka namba yoyote ile, ukituma basi system yenyewe itatambua hii ni namba gani kutoka mtandao gani na utaweza kuendelea. Hii nimeongea kwa sababu juzi nilikuwa na mshikaji wangu mmoja alikuwa ananitumia hela. Sasa kwenye kuingia pale akaingia katika menu papa tuma, akawa ameshaingia katika tuma tuma, akauliza mtandao namba gani? Nikamwambia hapana, unanitumia katika namba yangu ya M-Pesa. Ah, ngoja nibaki. Nikamwambia no, sio lazima ubaki. Hiki ni kitu ambacho mimi nakifahamu, unaweza ukaendelea. Wala hakuamini. Lakini baada ya kuendelea akagundua kumbe ni kitu ambacho kinawezekana. So ni kitu ambacho nimeamua nikwambie kwa sababu ni kitu ambacho nimekipenda. Usidhani kwamba ni mchongo, hapana, si mchongo. Mimi sijai kufanya kazi na Yas. Kama itatokea basi voila. Asante sana kwa kunisikiliza. Mimi naitwa Snash, mtu pekee ambaye nakwambia kuhusu teknoloji kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Kazi yangu ni moja tu, kuhakikisha kwamba Watanzania wanaelewa kuhusiana na teknoloji kwa lugha mama kabisa. Kama kuna kitu ambacho umekiona cha teknolojia sehemu yoyote, iwe ni Tanzania, nje ya Tanzania, Kenya, Rwanda, popote pale, unadhani ni habari ambayo watu wanatakiwa kuipata, unaweza ukacheki na mimi ukaniambia bwana, kuna hiki kitu hapa ni kitu kizuri sana kama watu watafahamu vizuri kiundani na jinsi ambavyo kilivyo, kwa sababu hiyo ndo kazi yangu. Hakikisha tayari ume subscribe katika YouTube channel yangu ili kuwa wa kwanza kila siku kupokea notification za habari kutokea kwangu. Till next time, bye bye. Mimi naitwa Snash.